Kuhusiana na Kipre Junior ni kwamba Azam Simba wamewambia, habari zilizopenyezewa kwamba wameambia Azam hivi, nyie mnamtaka KDB wetu.
Kibu. Kibu.
Sasa kama mnamtaka Kibu nyie, tupeni Kipre Junior to swap deal, mleteni kwetu, sisi hapa Kibu D Kibude. Sasa wao ndo waangalie, wanamtaka Kipre Junior Simba, alafu watamwachia Kibu D ili mambo yaende sawa, kwa sababu Simba amekamatwa hapa.
Familia moja. Familia moja.
Mpaka sasa hivi Simba amekaliwa kwenye koo kwa sababu wachezaji wanataka kuondoka.
Kila wachezaji.
Unajua wachezaji wao wenyewe wameona moto pale unawaka. Sasa ili wakwepe moto ni bora waondoke wakaangalia maisha mengine. Sasa Kipre Junior Simba akifanikiwa kumnasa, ina maana kwa sababu ile ni familia. Kama Azam atakubali kumchukua Kibu D alafu Simba wakamchukua Kipre Junior, Simba atakuwa amelamba dume kwenye project yao mpya ambayo wanaenda kuianza, kwa sababu Kipre Junior ni miongoni mwa mawinga hatari kuwahi kutokea kwenye nchi hii. Yaani mimi ukiniambia nitajie winga wako bora msimu huu, mimi nakutajia Kipre Junior. Ana namba kubwa sana, ana assist nyingi ndio kuliko mchezaji yoyote hapa Bongo. Lakini pia yeye najua anacheza maeneo tofauti tofauti. Unajua kwa nini Pacome simtaji? Pacome anaweza akacheza kati, anaweza, ila winga typical world class, yani mchezaji ambaye ana viwango vya level ya dunia, sio Afrika. Kipre Junior yule mzee. Yule unaweza ukamtia hata ligi ya EPL akakiwasha vile vile. Oya. Yule mwamba haendi kwenye kona. Yule mwamba anakukokota alafu anaingia. Akishavuka tu mstari wakati akiwa anakuja kwako anaingia ndani. Alafu huwezi kuchukua mpira kwenye mguu wake. Anaweza akaondoka na kijiji chake akafanya anavyotaka, akamhesabu mjumbe balozi wa nyumba kumi, mjumbe wa mimi nakuwa tofauti nao. Always mimi nakuwa tofauti zaidi na watu ambao hawataki kuona mafanikio ya wazawa, lakini pia hawataki kuona mafanikio ya mtu. Unajua wachambuzi tunapata nafasi ya kuzungumza kwenye vioo, kipaza kama hivi, lakini hatusaidii mpira wetu kwa sababu Kibu Dennis wengi tu ndio walikuwa wanamuimba majuzi kwamba ndio mchezaji mwenye msaada mkubwa ndani ya Simba. Kibu Dennis ndio mchezaji anayemwaga jasho kuliko mchezaji yoyote ukiacha Zimbwe Junior Mohamed Hussein Tshabalala. Kibu Dennis ndio mchezaji anayemwaga jasho zaidi pale Simba. Kibu Dennis ndio mchezaji ambaye ana work rate kubwa uwanjani, ana cover distance kubwa sana uwanjani. Kibu Dennis akitoka tu timu inakuwa open, timu inakuwa wazi, yani timu inakuwa uchi. Wanashambuliwa na balaa linatokea. Sorry. Kwa hiyo wanaosema Kibu D hapaswi kupewa mkataba huo wa signing fee milioni 500, kwanza mimi nawashangaa. Kwanza ni wachambuzi wa Tanzania, alafu Kibu D ni Mtanzania. Mchezaji anapokuwa amerise performance yake, alafu kwenye transfer market value yake inapanda, kwanza lazima umpongeze mchezaji, lakini pili uwe nyuma ya mchezaji, sio nyuma ya klabu brother. Vilabu viko tu pale. Maisha ya mchezaji ni mafupi. Yaani maisha ya mchezaji ni mafupi sana kwa sababu lolote linatokea muda wowote. Mimi leo naweza kukupa mifano wachezaji wengi sana wa zamani. Wachezaji wengi walikuwa hawawekezi. Wachezaji wengi walikuwa wanawekeza hawalipwi huo ujira mkubwa. Wako wengi sasa hivi wanauza matikiti, wakipata shida kidogo wanaomba michango wasaidiwe na nini na vitu kama hivyo. Sasa kama mzawa anafika kwenye hiyo thamani, value yake imepanda, why tusimsupport? Tunaanza kuanza kukosoa, kuanza kumdemoralize kwamba hastahili kabisa Kibu, kwani ana mchango gani, namba yake hairuhusu sijui nini. Kuna watu wameanza sasa hivi kumcalculate Kibu, wanamchambua Kibu kwamba Kibu namba zake haziruhusu kama winga, hana magoli mengi, hana assist msimu huu na vitu kama hivyo. Lakini hao hao ndo walikuwa wanasema kwamba Kibu kwa sasa pale Simba ndo mchezaji ambaye ni bora kuliko mchezaji yoyote ukimwacha Zimbwe. Ndo mchezaji anayepambania ile klabu, anamwaga jasho. Kumwaga tu jasho ndo ubora wake. Nataka achezeje? Kwa sababu kila mchezaji anapewa majukumu yake uwanjani na kocha. Makocha ndo wanajua namna ya kuwatumia. Makocha wote walioenda Simba pale wamemtumia Kibu Dennis. Sijui unaelewa. Kila kocha anayofika lazima amtumie Kibu D. Kwa nini? Ni mchezaji ambaye moja kwa moja anaingia kwenye mfumo wake. Wakati Robertinho Oliveira anatoka Vipers anaenda Simba, kwa kwanza kumuona ni Kibu Dennis akiwa mazoezini. Wakiwa Dubai kule, walivyoenda Dubai kwa ajili ya kurelax na nini, alimpa tuzo Kibu Dennis kwamba ndio mchezaji bora ambaye ameonyesha ubora mkubwa kweli kweli. Mzee Objective akampa Kibu Dennis zawadi, akampaisha na Kibu Dennis akawa bora sana kipindi kile, amejengewa kujiamini na nini na vitu kama hivyo.
Ndio kaza ku rise.
Na ndio kipindi ambavyo aliwapiga Yanga goli mbili. Alifunga goli lake moja katika ushindi wa Simba akiibuka na goli 2-0 katika ile mechi msimu uliopita. Kwa ule ubora, leo namkataa Kibu Dennis.
For how? Mimi unaweza ukaniambia kitu gani nikakuelewa? Kwa sababu Kibu goli alilofunga dhidi ya Yanga, achana hilo. Kafunga bao dhidi ya National Ahli African Football League, yeye pamoja na Sadio Kanouté katika sare ya 2-2 katika uwanja wa Mkapa. Kibu Denis alihusika, bonge moja la heda amfunga, sio? Huyo Kibu D ndo amekuwa na mchango mkubwa sana katikati ya uwanja, ana cover distance kubwa, work rate yake ni kubwa, anatengeneza balance ya timu. Akitoka tu timu inaanza kuwa wazi, open, watu wanapita, wanaenda kufanya mabalaa. Mechi dhidi ya Yanga, Simba anapigwa goli 5-1. Wakati Kibu Denis akiwepo ndani, Yanga walikuwa hawapati uhuru wa kuchezea ule mpira. Azikia akishika Kibu amefika, sijui Pacome akifika, sijui Kibu amefanyaje, sijui anakata ile mirija na mianya. Yeye ni mshambuliaji, kiungo mshambuliaji, lakini still alikuwa anarudi chini kwenda kuchukua mipira kuhakikisha timu yake inakuwa safe, na akafanikiwa. Kibu Denis alivyotoka tu mara baada ya kufanyiwa foul na Azizi na Djigui Diarra, uliona namna ambavyo Simba alipelekewa moto. Kwa nini? Kibu alikuwa anacheza zaidi nafasi karibia 3 au 4. Majukumu ya wachezaji hadi 4 alikuwa yeye ndo anayafanya. Yaani wachezaji 4 wa Simba, Kibu Denis alikuwa anavaa majukumu yake. Sijui unanielewa vizuri. Afu leo kuna mtu mmoja tu anakuambia Kibu Denis hana hicho kiwango cha kupewa mzigo na vitu kama hivyo. Kibu Denis ana deserve much as he can kwa sababu ameshaonyesha, na ukiona vilabu vinakutaka vinakuzungumzia hadi vya nje ya nchi, ujue kwamba wewe una kitu. Kwenye objective football kwa sasa inahitaji wachezaji ambao wanacheza nafasi nyingi, lakini pia inahitaji wachezaji ambao wana work rate kubwa uwanjani, inahitaji wachezaji ambao wanaweza wakaisaidia timu katika mazingira yoyote yale, si ndio? Mchezaji ambaye anatengeneza balance ya timu ndio yule pale Kibu D. Mchezaji ambaye ana energy ya kutosha, ana commitment na kila kitu. Kufunga sio kazi yake. Yani ukiona kiungo mshambuliaji anafunga, ujue ameweza na amefanikiwa katika maeneo hiyo, lakini pia wanaomsupport hapo ni wangapi? Ukiangalia pale Simba leo, namna ambavyo viwango vya wachezaji vimeshuka, alafu mchezaji mmoja pekee anaonekana yeye ndo bora, ujue kwamba yule mchezaji anafanya mambo mengi zaidi uwanjani na ni mchezaji ambaye inawezekana anatumika zaidi kuliko mchezaji yoyote. Inawezekana ni mchezaji ambaye anaibeba timu mabegani na ndio mchezaji pekee ambaye unaona kabisa kwamba yeye hatamani timu yake ipoteze, hataki hiyo aibu. Kwa hiyo ndio maana unakuta anamwaga jasho. Sasa wakufunga wapo. Sasa kina Fred Kouablan na mwenzake Jobe wamesajiliwa kwa sababu gani? Kama unataka Kibu afunge, Kibu kazi yake ni kuhakikisha timu yake haishambuliwi, kukata mianya, lakini pia kutengeneza balance na kuwasaidia pia mafubaki wake na viungo.
Balance kwenye timu.
So to me Kibu ana deserve hiyo pesa. Na Faisal nitaendelea kumshukuru mimi binafsi, mzee wa Friji Bovu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nafurahia kuona wazao wanafanikiwa. Faisal wakati anaondoka Yanga alisema analipwa milioni 4. Watu wakamjia juu na nini.
Nao baadhi ya mashabiki wa Simba wakaliingilia ile jambo kwamba huyu mzawa analipa hela ndogo.
Mzawa anampaje la ndogo hivi, wanaona hivyo.
Ndio hivyo, ndio wao wanaambia acha aende.
Sababu Faisal kulipwa hiyo pesa, watu wakasema yani Faisal ndo anatumika kuliko kina Azizi, kina nani. Yani Azizi achukue milioni 22 alafu Faisal achukue milioni 4. Na ndo Faisal ndo mchezaji anayetumika pale Yanga, anaipa Yanga mafanikio, anapambania Yanga, anahangaika nayo, alafu apewe hiyo pesa. Leo thamani za wachezaji zinapanda wazawa, watu wanaanza kupia minongono minongono.
Sisi wenyewe wazawa.
Na wakati Faisal tena alikuja akasema kabisa, mimi napambana kwa ajili ya wazawa. Na kweli leo tunaanza kuona, kwa sababu Kibu Denis hakuwahi kulipwa mshahara wa milioni 10 kwa mwezi. Habari nilizonazo mimi, Chamazi wanampa milioni 16 kwa mwezi.
Wow, hatari kubwa sana hiyo.
Hujui wewe hiyo.
Kubwa.
Sasa kama mchezaji hadi anapewa milioni 16 kwa mwezi, wewe unaachaje kwenda?
Hata mimi naenda.
Wakati wewe hujawahi kusikia habari ya milioni 10.
Naenda.
Unasikia tu kwa wenzako milioni 20, milioni 18, milioni 23. Saido anachukua milioni karibia 23 pale Simba.
Ndio jigo.
Alafu Kibu D anachukua chini ya milioni 10, why akipata mkataba mwingine asiondoke?
Naenda.
Alafu kingine Simba wanachofeli pakubwa big time ni kwamba haya yote wao wameataka. Mchezaji paka anabakiza miezi 6 kuruhusu room ya watu wengine kuhitaji mazungumzo naye. Ni shame, aibu, kwa sababu wewe ulikuwa una muda mwingi wa kuweza ku expand contract yake mapema, ku extend contract yake mapema, kwa sababu wewe unaye mchezaji uko naye na unaona performance ya Kibu ndo ile ile, akiwa timu ya taifa, akitoka timu inafungwa ya taifa, akiwa wapi Simba ndo hivyo anapambana na timu yake kwa kiwango chake kile. Viongozi ilibidi wamalizane na Kibu mapema kabla ya mambo hajatokea. Unajua sasa hivi kelele za mbwa ni nyingi na viura wana sasa hivi kila kona, viura kila kona. Si kimbunga Hidaya. Sasa hivi ni muda wa kimbunga Hidaya. Kwa hiyo kila mtu anachungulia, Kibu vipi mkataba wako? Kibu anaonyesha bana, mkataba wangu ulikuwa uko hivi bana, mimi mkataba wangu mwezi mbaki miezi kadhaa.
Kama wachama
Angalia kipengele hiki hapa, nilikuwa nalipwa mshahara kiasi hiki. Hapa nilikuwa napewa bonus kiasi hiki.
Hapa nilikuwa napewa labda nilikuwa na labda mkataba wangu ulikuwa na kifungu hichi kunikataza vitu hivi na vitu kama hivyo. Ule mkataba watu wanauchukua, wakishauchukua wanauskana, wanaangalia. Sasa Kibu, sisi tunakuongezea, tunakupa hiki. Wewe ulikuwa unapewa hii, sisi tunakupa hii kwenye mshahara, signing fee tunakupa hii, tunakupa gari kali, tunakupa nyumba kali, tunakupa asset, tunafanya unavyotaka wewe. Njoo ucheze kwetu. Why asiende mzee? Why asiende? Kuna Yanga, kuna Azam. Hao wote wawili wanamtaka Kibu. Kwa nini watu wa Simba waseme aende tu, hajatusaidia chochote na nini, hajafanya chochote makubwa, alafu hivyo vilabu vikubwa vile vimtake? Oya, kuna watu watakuja kupigwa goli nyingi.
Ujiulize. Wewe uogopi? Wewe uogopi?
Uogopi? Yaani wewe uogopi? Wewe uogopi? Yaani usikie Yanga anamtaka Kibu, Azam anamtaka Kibu, alafu wewe unasema eti acha aende. Mkude ameondoka pale, watu wakasema Mkude ashamaliza bana. Oya, amepewa tu hiyo nafasi dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Wazee wa Simba wakaja hao.
Kafanya balaa.
Wazee wa Simba wakaja nakumbuka.
Hawa hapa sema wewe wazee wa Simba Geta Press. Simba tunaacha wachezaji wazuri, wale pale leo wanaenda kufanya makubwa pale Yanga Afrika. Ndio haya yanayotokea. Kwa hiyo ili muweze kumwini mchezaji, mtie mkataba kabla mambo hujaruhusu watu waanze kumpigia simu. Sasa hivi Kibu anapigiwa simu na watu tofauti tofauti, mara nje.
Halo tajiri.
Halo, halo tajiri. Simu inaita, anapokea simu, oh simu 1 2 3. Kwa hiyo mambo ni mazuri.
Okay. Bwana tumemdiscuss hapo Kibu D, Kibu D. Bwana nasikia kuna Kipre bwana.
Ah, sawa. Ah, we bana wewe ushiwi.
Kipre ikoje hiyo hiyo? Nasikia sikia za ndani kwamba wekundu wa Msimbazi.
Nataka niwe mazoezi bwana.
Alafu bwana Kiemba mmoja andiko lake amesema kwa nini Azam haibomoi Simba, Azam anaibomoa Yanga?
Ah, mkongwe Amri Kiemba.
Kwa nini Azam haibomoi Simba, anaibomoa Yanga? Akibomoa anawapa wachezaji. Yaani Azam anawapa wachezaji.
Sasa Simba Azam si baba moja tu na Simba kwa sababu bosi Bakhresa. Jua Salim Said Bakhresa yule. Simba kindakindaki yule.
Yeah, kwa hiyo sio dabi.
Kwa hiyo hawezi kukubali Simba itokomee kiasi hicho, kwa sababu hata kuna kipindi hapa wakati Simba inasuasua nilisikia kwamba Bakhresa anataka kwenda kuichukua ile Simba. Na hata leo Mo tu aseme mimi nimesarenda. Oya. Asubuhi tu ile pale Mzee Salim ashabeba ile.
Kwa hiyo itakuwa na Azam mbili.
Kwa unajua kwa nini anaitaka ile? Anajua Simba ndio inamtangaza mzee. Simba inaenda robo finali mara kwa mara. Ndio namba 5 barani Afrika.
Opportunity.
Mo tu akiteleza nge yule pale.
Na ndio maana nataka kuiacha.
Dangote yule pale, watu wenye hela zao wale pale. Sio unaelewa vizuri.
Nataka kuiacha kabisa.
Hata Motsepe anaweza katuma kijana yake Patrick Motsepe, oya Mamelodi chukua leta na ile Simba kachukue. Sio unaelewa vizuri. Simba iko kwenye ramani. Kwa hiyo mambo kama hayo. Na kuhusiana na Kipre Junior ni kwamba Azam Simba amewambia, habari zilizopenyezewa kwamba wameambia Azam hivi, yes mnamtaka KDB wetu.
Kibu. Kibu.
Sasa kama mnamtaka Kibu nyie, tupeni Kipre Junior to swap deal, mleteni kwetu, sina hapa Kibudi Kibude. Sasa wao ndo waangalie, wanamtaka Kipre Junior Simba, alafu watamwachia Kibudi ili mambo yaende sawa, kwa sababu Simba amekamatwa hapo.
Familia moja. Familia moja.
Mpaka sasa hivi Simba amekaliwa kwenye koo kwa sababu wachezaji wanataka kuondoka.
Kila wachezaji.
Unajua wachezaji wao wenyewe wameona moto pale unawaka. Sasa ili wakwepe moto ni bora waondoke wakaangalia maisha mengine. Sasa Kipre Junior Simba akifanikiwa kumnasa, ina maana kwa sababu ile ni familia. Kama Azam atakubali kumchukua Kibudi alafu Simba wakamchukua Kipre Junior, Simba atakuwa amelamba dume kwenye project yao mpya ambayo wanaenda kuianza, kwa sababu Kipre Junior ni miongoni mwa mawinga hatari kuwahi kutokea kwenye nchi hii. Yaani mimi ukiniambia nitajie winga wako bora msimu huu, mimi nakutajia Kipre Junior. Ana namba kubwa sana, ana assist nyingi ndio kuliko mchezaji yoyote hapa Bongo. Lakini pia yeye najua anacheza maeneo tofauti tofauti. Unajua kwa nini Pacome simtaji? Pacome anaweza akacheza kati, anaweza, ila winga typical world class, yani mchezaji ambaye ana viwango vya level ya dunia, sio Afrika. Kipre Junior yule mzee. Yule unaweza ukamtia hata ligi ya EPL akakiwasha vile vile. Oya. Yule mwamba haendi kwenye kona. Yule mwamba anakukokota alafu anaingia. Akishavuka tu mstari wakati akiwa anakuja kwako anaingia ndani. Alafu huwezi kuchukua mpira kwenye mguu wake. Anaweza akaondoka na kijiji chake akafanya anavyotaka, akamhesabu mjumbe balozi wa nyumba 10, mjumbe wa